Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tutaendelea kutoa kila aina ya ushirikiano kuhakikisha kwamba benki yetu hii na benki nyingine zinaendelea kufanya kazi ndani ya Zanzibar na kupata stahiki zote zinazohitajika kwa upande wetu wa serikali. Niwahakikishie kwamba tutaendelea kuimarisha mifumo kupitia NMB. Naelewa kuna kazi kubwa ndani ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar mmeifanya na imetusaidia sana. Nikiri kwamba ongezeko la mapato ya Zanzibar basi moja katika maeneo ambayo yamechangia sana ndugu zetu wa NMB na mchango mkubwa sana. Kwa niaba ya serikali niendelee kuwashukuru na kuwaahidi kwamba tutaendelea kuwapa mashirikiano, hasa kile kitendo cha kufika vijijini. Mpaka vijijini NMB, hata mtu wa kawaida anaijua NMB.
NMB kama taasisi ni ambayo inahudumu kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Zanzibar ikiwa ni mojawapo, nimejawa na shukrani sana kwako binafsi, lakini pia na kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mara zote tunapohitaji au tunapoomba mashirikiano mbalimbali, yawe ni ya kijamii, yawe ya kibiashara, tumekuwa tukifanya kazi pamoja. Nitumie nafasi hii kwa niaba ya bodi na kwa niaba ya benki kwa ujumla kuomba ufikishe salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi, kwa sababu tunaamini kupitia maono yake sisi kama benki tumepata nafasi ya kuweza kuhudumu pamoja naye kwenye eneo la sekta ya fedha. Lakini pia ni kupongezeni ndugu zangu wote Waislamu. Mwezi huu mtukufu ninyi mnaufahamu vizuri zaidi, lakini hata kwa Kristo ni mwezi ambao unaeleweka, ni mwezi wa kutafakari zaidi, kuwa karibu na Mungu, na hiyo ndio jambo kubwa kwetu sote. Kwa hiyo mkusanyiko huu, kwa kadri ambavyo Mwenyezi Mungu ametupa rehema ya kukutana hapa pamoja na watoto wetu na wanaotufuatilia kwa vyombo vya habari, kubwa zaidi ni kwamba tunaendelea kumkumbuka Mungu, tunaendelea kuwa karibu na Mungu ili hata utumishi wetu iwe ni kwenye sekta binafsi, kwenye sekta ya umma, uweze kuwa na matunda makubwa na kuweza kuwanufaisha wananchi. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, nikiwa nimejawa na shukrani, naomba sasa kwa heshima kabisa nikitambua kwamba hii ni ibada na hatutakuwa na hotuba ndefu, nikukaribishe angalau uweze kutubariki kwa neno lako la jioni ya leo.
Leo hii tumejumuika na wateja wetu na wadau wengine mbalimbali hapa Zanzibar kwenye futari hii, ikiwa na lengo kubwa la kuombeana heri na kudumisha upendo na mshikamano baina yetu. Katika kipindi hiki cha mfungo ni wakati mzuri kwetu sote kutafakari juu ya maadili yanayotuunganisha binadamu wote, upendo kwa familia zetu, shukurani kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia toba na kuzidi kushirikiana katika ibada. Leo pia benki ya NMB tumewaalika watoto kutoka katika vituo vya kulelea watoto wenye mahitaji maalum, nao wameungana nasi na wako pamoja hapa, wako nasi katika futari hii jioni hii. Na sisi tunaamini kwamba hii ni fursa kwa watoto wetu kujifunza na kuendelea kuhamasika katika kutenda mema na kuwa wakarimu kwa watu mbalimbali. Na ujumbe wetu kwa watoto wetu hawa ambao wameungana nasi katika ibada hii ya futari, tunawasihi waendelee kukua katika imani, wamtegemee Mwenyezi Mungu na wazidishe juhudi katika kila kitu wanachokifanya, hasa katika masomo yao, na tuna imani kwamba Mwenyezi Mungu ataenda kuwasaidia na kuwabariki katika maisha yao.